Nikaja kupata taarifa hati yangu kijana wangu ameikopea.
Kijana wako ni nani? Mtoto wako.
Ni kijana wangu wa kazi, lakini amekopa kwa askari. Kuna askari mmoja anafanya anakopesha.
Sasa hati yako, hati miliki.
Hati yangu mimi miliki. Nikiwa sipo, kijana alichukua, ilikuwa ofisini kwangu. Mimi nilikuwa sina taarifa kwa sababu nilikuwa nimefiwa. Akaichukua akaenda kwenye hiyo taasisi, sio taasisi, ni ofisi ya ni askari anakopesha. Akaenda kukopa akatumia hiyo hati yangu. Imekaa kama mwezi, hati yangu eh.
Hati miliki kabisa.
Nimekaa mimi kama mwezi mmoja, miezi miwili, nikapigiwa simu na huyo huyo askari. Kaniambia kwamba wewe njoo, tunataka kufanya kutransfer ownership ya hati yako. Kwa nini? Mme wako ameuza kiwanja. Nikamwambia yani amekuja kukopa na hajalipa. Nikamwambia jina lilikuwa la nani? Jina la kwako.
Yaani huyo ana financial institution legally anakopesha na inajulikana.
Hapana.
Huyo jamaa ni money launder huyo.
Sasa nilivyoenda
Umetupa faida nyingine hapa kwamba kuna watu wana benki bubu mtaani.
sasa nilivyoenda hapo nikamwambia uliyemuona mtu huyo ana kitambulisho. Kwanza nilipofika
Taratibu na sisi tunapata faida hapa. Hebu tutajie huyo mtu anaitwa nani?
anaitwa Lawrence Pancras.
Anaikopesha watu.
Pancras Lawrence wa polisi.
Ni askari wa jeshi gani? RPC.
Afande.
Unaona kuna askari polisi wana benki ya mkononi. Hiyo kazi inakupa wewe.
Sawa afande.
Anaitwa nani?
Pancras Lawrence Pancras.
Pancras. Ehe. Kwa hiyo huyo ndio akakukopesha kijana wako na ndio mwenye hati yako.
Na ni askari hapo lakini pia ehe. Sasa walivyonipigia simu mimi nikaenda.
Shilingi ngapi alikopa?
Alikopa milioni 1 na laki nne, lakini akawa milioni, kwa sababu anakopesha kwa laki nne nne.
Alitakiwa kulipa shilingi ngapi?
Ukikopa milioni 1 unalipa laki 4.
400,000.
Akawa amechelewesha miezi miwili, ikawa milioni 1,800,000.
Yaani kila mwezi milioni 1 inazaa 400,000 na halipi kodi nchi hii moja.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda mimi pale nikaingia ndani, wakaniita, anashirikiana na yeye, ni anasomea wanasheria na yeye ni mpelelezi.
Nchi nzuri.
Alivyoniita yeye mwanasheria wake ipo opposite na manispaa.
Mwanasheria wake mpelelezi ni nani?
Manispaa iko hapa, kuna ofisi.
Si askari naye?
Huyo mwanasheria ni mwanasheria tu.
Mbona umesema mpelelezi?
Huyo aliyekopesha ni mpelelezi.
Ah, huyo aliyetaja jina hapa.
Huyo ndo ni askari mpelelezi lakini anasomea sheria. Kwa hiyo anashirikiana na ofisi nyingine ya sheria. Kwa hiyo alivyoniita pale, huyo mwanasheria pia kama akashtuka. Akasema wewe ndio unaitwa.
Haya, katisha maneno, shida ni nini?
Kwa hiyo nilipoenda mimi pale, kwa sababu mimi nilipoenda nikawa nashangaa kwa sababu hana kitambulisho changu, sikusaini form, saini.
Katisha maneno. Wewe sasa sema shida yako nini?
Kwa hiyo amechukua hati yangu akaniambia anauza, wana transfer. Sasa anauza
RPC, hiyo kazi iko ndani ya uwezo wako rafiki yangu.
Afande. Naishughulikia.
Polisi anaweza kufanya biashara ya kukopesha pesa bila kujisajili popote.
Haiwezekani.
Anaweza kuchukua mali ya wizi, maana yule mtu kamwibia huyu, alafu akachukua rehani. Polisi kweli mwenyewe.
na anayo mpaka sasa hivi.
Haya, sasa mimi namwachia huyu.
Alichukua hela afande.
Halo, huyu atakurudishia haki yako. Halafu huyu aliyekopa atakamatwa alipe hela yake, lakini hati yako lazima irudi.
Sawa sawa.
Na RPC ili jambo halitazidi zaidi ya siku mbili, kwa sababu kama hati utagundua kweli ni ya jina la huyu, lazima muulize huyo askari wake imefikaje kwenye mikono yake,
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
na kama amefanya biashara adeclare kwako, na mimi nakuamini, na mimi nina njia zangu za kufuatilia kipanyapanya hizi, adeclare biashara zote alizozifanya tangu ameanza na umkabidhi TRA wa mchaji kodi. Hauwezi upatu wa wiziwizi, upatu wa wiziwizi haiwezekani.